Kwanza kabisa nashukuru kwa kusimama mbele yenu siku hii ya leo. Nimeandaa speech ndogo sana kwa sababu hii ndo mara yangu ya kwanza, sina uzoefu. Lakini nitasoma na ninaamini kwamba kupitia speech hii fupi tutakuwa tuko pamoja, mkielewa mimi ni nani, tuko hapa kwa ajili gani, siri ni nini, matarajio yetu na kadhalika. Kwenu producers, wasanii pamoja na Watanzania kwa ujumla na vyombo vya habari. Naitwa Irene Paul, mwigizaji wa muda mrefu katika tasnia na kwa sasa ni upcoming producer kwa cheo na fursa niliyopewa na Azam TV. Kwa wasionifahamu, nilianza sanaa yangu mwaka 2010-11 kwa kushiriki filamu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania ambazo zilinipa umaarufu na fursa kama msanii wa kike wa Kitanzania ninayetazamwa na wengi ndani na nje. Chini ya mwavuli wa filamu nimefanikiwa kufanya mengi ikiwemo kushinda tuzo mbalimbali, kushirikishwa movie za kiwango cha kimataifa kama Netflix, matangazo mbalimbali, kuanzisha biashara zangu na kuendesha maisha na familia yangu kiujumla. Na kubwa kuliko yote ni heshima nilionayo mbele yenu kama mwanamke mbele ya jamii. Kwa ufupi, nimesimama hapa kumhakikishia yeyote anayeiamini sanaa, hasa mtoto wa kike, kuwa sanaa inalipa, ni maisha na ni biashara. Nilipoanza sanaa, wanawake maproducer walikuwa ni wachache au hakuna kabisa. Nathubutu kusema hatukuaminika zaidi ya mitazamo ya nje. Fikra zetu hazikupewa nafasi ya kwamba tunaweza. Wachache waliokuwepo wanatambua hilo. Na jambo ambalo lilinifanya mimi nitamani kuwe na mabadiliko kwa upande huo. Namshukuru Mungu nilibahatika kuwa wachache wenye uthubutu tukaweza kutengeneza kazi zetu wenyewe hata katika ugumu. Mwaka 2016, kama mnakumbuka, mapinduzi kutoka movie kuingia tamthilia yalichukua nafasi rasmi. Nako namshukuru Mungu nilibahatika kuwa sura ya tamthilia ya kwanza kutengenezwa Tanzania. Haikuwa rahisi, maana ni utaratibu ambao hatukuwa tumeuzoea na wasanii wengi waliumba huku tukiwa tumekata tamaa. Tulipoteza nguvu katika tasnia yetu tuliyoijenga wenyewe. Bahati nzuri tulijifunza kuishi na tulichonacho. Wasanii na watayarishaji wakaanza kupata uthubutu wa kufanya vyao. Kwa kumbukumbu zangu, kama nakumbuka, Azam TV ni moja kati ya stations zilizosaidia tasnia kujikongoja, kujitafuta na kujipata tena hata leo linapokuja swala la tamthilia za Kitanzania. Tunawashukuru. Nilivutiwa na kazi za wengi, lakini zaidi nilivutiwa na wanawake wenzangu ambao walinipa challenge au chachu kwa uthubutu, na nikatamani na mimi siku moja niwe kama wao. Swali, naanzaje? Kote wananiamini kama mwigizaji mzuri, lakini je, ni nani atakayeniamini kama mtayarishaji? Azam TV Media, viongozi na wafanyakazi wote ambao nimeonana nao na ambao sijawahi kuwaona, nichukue nafasi hii kwa njia ya kipekee kuwashukuru sana. Asanteni sana kwa kuniamini pale ambapo wengi hawakuniamini, hata mimi mwenyewe niliposhindwa kujiamini. Leo naanza safari hii rasmi kwa sababu mmenipa njia kwa imani. Nimevaa vyeo vingi kama binti wa Kitanzania, hata kama mbele yenu naonekana yeye jigoo. Na ninapigania ndoto zangu kwa namna tofauti. Mimi ni mama, mimi ni mlimbwende, mimi ni activist, ni msanii na kadhalika. Lakini leo nimeongeza nyota moja, kitu kimoja rasmi, yani producer, ambaye popote niendapo, ambaye popote nitakapoenda, siku zote nitakumbuka siku ya kwanza niliyoanza, nayo ni leo, nanyi ndugu zangu mkiwa pamoja nanyi, nawashukuru.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa pumzi, lakini pia nishukuru Azam Media, Azam TV, sinema zetu, niwashukuru sana. Lakini pia niwashukuru sana watazamaji wetu wa mtaa wa Kazamoyo. Ni mtaa wa kipekee. Kabla sijaongea chochote kwa dadangu hapa, niseme kabisa kwamba Azam ni chuo cha mafunzo.
Natoka huko na script yako, unajiamini kabisa, likienda kuvurugwa pale unaona kama wanakuonea, lakini ukienda kupiga ile kazi natoka kitu kweli kweli, mnatunyoosha vizuri. Unajua unaweza ukanyoshwa vibaya, lakini mnatunyoosha vizuri. Kuna kitu nimekipenda hapa Da Sofia, ukimnadi Mama Natasha, nimekipenda sana. Wasanii, kwa nini Sofia bosi wetu amemnadi Mama Natasha? Ni kwa sababu kwanza anaigiza vizuri, pili ni msanii wa siku nyingi. Nakumbuka of course mimi amenikuta kwenye game, lakini ni msanii wa siku nyingi, hatukupishana sana, lakini umri wake na ukongo wake bado ana discipline na kazi kwa maproducer. Ingekuwa ipo nafasi ya kusema fulani sitamshirikisha tena kwenye kazi yangu, ni kuharibiana, lakini ni siku moja nitakuja kusema. Kiukweli kabisa kuna baadhi ya wasanii wanajihisi wao ni mastaa, lakini niwaambie ukweli, kuna watu ambao hawajapata nafasi ya kucheza ni mastaa kuliko wao. Yaani kiukweli kabisa mimi kuna watu wamecheza kwenye Kazamoyo, sitawapa nafasi kama napata nafasi, labda Mungu asinipe hiyo nafasi. Nasema ukweli kabisa. No, najaribu kusema kitu kwa maproducer, siwasamei. Najaribu kusema kitu kwa maproducer. Maproducer msizibe hizo nafasi. Yaani mtu anapewa nafasi, unamtafuta kwa nia njema, unampa nafasi, alafu anaidharau kazi. Anafika muda anaotaka yeye. Tumekubaliana saa 1, saa 2, unafika saa 4, tena unakuwa pause. Kiukweli kabisa baadhi ya maproducer hao watu hebu wafichueni kwa viongozi wa Azam ili jina lake likifika tu aseme huyu mkate. Asante, naomba sasa nirudi kwenye mada niliyoletewa. Nina mengi. Dakika mbili. Irene, kwanza sina wasiwasi na timu yako, watu wako uliokuwa nao sina wasiwasi nao. Lakini kwa demo hii ambayo tumeiona hapa, hii promo ambayo imeruka hapa muda si mrefu, ninaamini kabisa kazi inayokuja ya Siri ni siri kweli, ni kazi nzito kweli kweli. Kiukweli kazi ukiona tu mara moja ya siku ya kwanza unajua kwamba kazi ipo. Na bahati nzuri timu uliokuwa nao, Faridi Uwezo na watu uliokuwa nao, kuna Maya pale. Yaani sina wasiwasi, hata waigizaji wako sina wasiwasi. Naamini kabisa lile lengo la Azam, burudani kwa wote, wanaenda kulipata kwa Siri. Na nikuombe, naanza mimi saa 1 kamili. Usinipotezee watazamaji wangu wakikaa kwenye TV ile saa 1 wasitoke, wasubirie Siri. Kwa nini nasema hivyo? Zipo series katika sehemu zingine wanaanza na moto, lakini wanakuja kuwasahau watazamaji wanaolipia, wanacheza kama kushow off pale. Kafanye kazi mama, sina wasiwasi. Sijisifii, lakini kwa simu tunazopata, maoni tunayopata kutoka kwa watazamaji wetu, naweza nikasema mimi ni mmoja producer napokea simu kwa siku zisizopungua 200. Mpaka kuna watu wanatamani kujua Msimbe na wake zake hivi itakuwaje mwisho wao. Naambia tazama Mtaa wa Kazamoyo. Na imani Sofia, ukija hapo bosi wangu utathibitisha hilo, sijawahi kukuangusha. Nimeanza msimu wa kwanza, niko hapa, niko msimu wa pili, niko hapa, niko msimu wa tatu, niko hapa, na nakuhakikishia niko sasa msimu wa 4 na sitakuangusha watazamaji wangu Azam TV pamoja na Azam Media, sitawaangusha.
Basi nasema inshallah, nawashukuru sana. Kijiti hiki sio kwamba naondoka, nataka kijiti hiki ukikamate vizuri. Ukimaliza mimi saa moja, moja na nusu, watazamaji wasiondoke. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.